Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi. Utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 462 lenye kichwa kinachosema Njozi ya Habakuki ya kuhesabiwa haki kwa imani. Fungu la maandiko ni kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 24. Nasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Malaika wa Ufunuo 18 anayeiangaza dunia kwa utukufu wake alikuwa na miale inayong'aa ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo ulipofichwa uweza wake. Habakuki sura ya 3 mstari wa 4 pembezoni, The Great Controversy ukurasa 674. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Kristo anafunuliwa akiwa na miale angavu inayotoka kwenye Ubavu wake uliochomwa, hata katika utukufu baada ya dhambi kuondolewa kutoka kwenye ulimwengu wa Mungu. Hii inatuambia wazi kwamba mwana-kondoo alibeba majeraha yake wazi katika kipindi chote cha patakatifu pa mbinguni. Upande uliochomwa wa Yesu unatuamsha hadi pale alipokuwa msalabani, akitoa kafara kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, na alichomwa kwanza ubavuni mwake, na mara moja damu na maji vikatoka. Hizi picha zilizovuviwa za mbinguni za Yesu zinaonesha kutokana na majeraha yake wazi katika mazingira ya patakatifu, na yeye akiwa mwanakondoo aliyechinjwa, kwamba damu takatifu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya kafara kwa dhambi wakati wa huduma yake yote katika patakatifu pa mbinguni, na haitakoma hadi mwana kondoo atakapoachiliwa kutoka kwenye huduma yake ya patakatifu kwa ajili yetu katika nyakati za kuburudishwa ambazo zitatoka kwa uwepo wa Bwana, na mabaki yatatiwa muhuri na kuokolewa ili wasitende dhambi tena. Kisha na sisi hadi wakati huo ni miale ya nuru itakayong'aa kutoka kwenye majeraha ya Yesu yaliyo wazi milele. Mambo haya na mengine mengi njozi ya Habakuki inatufundisha. Pia miale hii ya nuru inayong'aa kutoka upande wa Yesu ilitupa taarifa ya kwanza katika picha angavu ya kiroho, yani Habakuki sura ya 3 mstari wa 4 pembezoni, kwamba Roho Mtakatifu anatujia kutoka kwa Yesu kama nafsi ya uzima wake, yani uzima wa yeye aliyechomwa. Picha hizi mbili zilizovuviwa na mbingu za Yesu kama zilivyoonyeshwa kwenye mbao mbili za amri 10, ya upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Hivyo kufunua kwamba katika jumbe hizi tabia ya Mungu inaoneshwa haki na rehema, na inaeleweka vyema katika jumbe hizi za ukweli wa leo ambazo Yesu anatuma kwa ulimwengu kama ujumbe wa mwisho wa rehema, ufunuo kamili na angavu wa tabia yake ya upendo. Njozi ya Kristo kwa ajili ya mwisho wa wakati. Tuna njozi nzito ya Bwana katika utukufu wake iliyoandikwa kwa ajili yetu katika kitabu cha The Great Controversy cha Ellen G. White kwenye ukurasa 674. Njozi na umuhimu ambao roho ya unabii inaweka juu yake hufanya iwe muhimu tujifunze na kutafakari ufunuo huu wa Kristo sasa katika saa hizi zinazopungua kabla ya kurudi kwa Kristo. Aya katika The Great Controversy inaanza kwa kusema kwamba katika mbingu mpya na nchi mpya ambapo yote yanafanywa upya. Kumbuka, moja ya laana ya dhambi pekee inabaki, yaani mkombozi wetu daima atabeba alama za kusulubiwa kwake milele. Juu ya kichwa chake kilichojeruhiwa, ubavuni mwake, mikono na miguu yake ndizo alama pekee za kazi ya kikatili ambazo dhambi imeleta. Anasema nabii akimtazama Kristo katika utukufu wake, alikuwa na miale angavu ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo nguvu zake zilifichwa. Habakuki sura ya 3 mstari wa 4 pembezoni. Upande huo uliotobolewa ambapo kijito chekundu kilitiririka kilichompatanisha mwanadamu na Mungu, yani hapo ndipo utukufu wa Mwokozi, hapo ndipo nguvu zake zilifichwa. Mwenye nguvu ya kuokoa kupitia kafara ya ukombozi. Kwa hivyo alikuwa na nguvu ya kutekeleza haki juu yao waliodharau rehema za Mungu, na ishara za udhalilishaji wake ndizo heshima yake ya juu zaidi. Katika zama za milele, majeraha ya Kalvari yataonesha sifa zake na kutangaza nguvu zake. The Great Controversy, ukurasa 674 aya ya 2. Katika upande wa Kristo uliochomwa milele, tutaona hapo utukufu wa Mwokozi na mahali ambapo nguvu zake zimejificha.
Katika njozi nabii Habakuki aliona miale angavu ya mwanga ikiangaza kutoka ubavuni mwa Yesu. Huu ndio upande ule ule ambapo kijito chekundu cha damu yake takatifu kilitiririka, kikimwagwa kwa ajili ya ukombozi wetu, na tunaambiwa huu pia ni utukufu wake. Ilikuwa Roho wa Bwana Mungu wa milele ndiye aliyesababisha njozi hii kuwa kitu kikubwa cha kuvutia, kujifunza na kutafakari. Ikiwa hapo katika ubavu wake uliochomwa tunaambiwa wazi kwamba kuna utukufu wa Mwokozi na kufichwa kwa nguvu zake. Je, hatungefanya vyema kutazama na kutafakari uwakilishi huu mtukufu na kubadilishwa katika sura ya Kristo ya upendo wa kujitoa kafara? Njozi ya Habakuki. Hili ndilo kusudi dhahiri ambalo njozi hii ilifunuliwa. Tunapogeukia kitabu cha Habakuki ili kujifunza zaidi kuhusu kile ambacho Mungu alimwambia Habakuki kuhusu njozi hii, tunaona mambo muhimu zaidi ya milele ambayo yanatufanya tujue kwamba hii ni maana iliyofichwa kwa siku hizi za mwisho. Habakuki alimlalamikia Mungu kuhusu hukumu zijazo ambazo Mungu alikuwa akipanga kuzituma juu ya Yerusalemu, na kwamba angetumia taifa la Babeli kuadhibu urithi wa Mungu wa Israeli, akitumia taifa na jeshi ovu kuadhibu watu wa Mungu. Habakuki alihoji mbinu za Mungu, lakini Mungu ni mwenye rehema na neema, na akamjibu Habakuki na kumwambia kwamba ingawa sasa, yani wakati huo, atatumia Babeli kama chombo chake kutangaza ghadhabu yake, wakati ungefika ambapo Mungu angesimama kwa ajili ya watu wake wateule na kujifunua mwenyewe kama mwokozi wao katika wakati wa mwisho. Ukaangalia katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4 na Waebrania 10 mstari wa 37. Kuhusiana na maagizo haya, Habakuki aliambiwa kuwa angepokea njozi na kwamba njozi hiyo ingeandikwa na pia kuwekwa wazi kwenye vibao. Njozi hiyo ingekuwa na tabia ya aina hiyo mara tu itakapowekwa wazi juu ya vibao. Roho Mtakatifu angeweza kumfanya mtu kukimbia mbio za imani ikiwa mtu huyo angethubutu kuiona, akichanganya imani na mtazamo wake. Habakuki aliambiwa zaidi kwamba njozi hiyo bado itatumiwa na Mungu kwa wakati uliopangwa katika siku zijazo, na kwamba itakaposema haitasema uongo, bali itatangaza ukweli wa Mungu. Ni dhahiri kwamba njozi ambayo Mungu alikuwa akimaanisha ndiyo njozi tunayojifunza sasa, kwani njozi ya miale angavu inayong'aa kutoka upande wa Kristo ilifunuliwa kwa Habakuki katika sura inayofuata, yani Habakuki sura ya 3 mstari wa 4. Lakini haya yote yanamaanisha nini? Tunajua mambo ya Mungu ni ya kina sana, lakini Mungu alisema kwamba kusudi la haya yote lilikuwa kuwekwa wazi juu ya vibao, kumaanisha kwamba yalipaswa kufanywa rahisi. Tunasoma kwamba baada ya Mungu kumwambia Habakuki kwamba angepokea njozi itakayowekwa wazi juu ya vibao na kwamba mwishoni mwa wakati itasema, kisha Mungu anamtia moyo Habakuki kutamka maneno haya yasiyoweza kufa. Tazama, roho yake iliyoinuka haina unyofu ndani yake, bali mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Hii ni kuhesabiwa haki kwa imani, eh? Yani justification by faith. Ujumbe wa malaika wa tatu hakika, eh? Three angels messages in verity. Kuhesabiwa haki kwa imani ndiyo mada kuu ya Injili. Naam, Biblia nzima na Mtume Paulo ananukuu moja kwa moja kifungu hiki katika Habakuki mara tatu katika barua zake za Agano Jipya ili kuonesha nguvu ya maneno haya. Unaweza kuangalia hiyo katika Warumi 1:17, Wagalatia 3:11 na Ibrania 10:38.
Tunaamini kwamba njozi itakayowekwa wazi juu ya vibao vya Kristo vilivyochomwa ubavuni mwake na kuwa na miale angavu inayong'aa huko nje inahusiana moja kwa moja na ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ni katika hatua hii ambapo tunahitaji kuja katika siku zetu na kupokea msaada kutoka kwa nabii wa Bwana katika mabaki ya mwisho ya wakati au the final remnants. Hebu tuangalie baadhi ya maneno ya Ellen G. White yaliyodhihirishwa katika roho ya unabii kulingana na Ufunuo 12:17 na 19:10 ili kutusaidia kuona uhusiano wa njozi hii na ujumbe wa mwisho wa Yesu wa rehema kwa ulimwengu na umuhimu wake kwetu tunapojiandaa kufanya kazi pamoja na Mungu ili kukamilisha kazi yake ya kumalizia duniani. Wakati ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ulipoletwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato na wajumbe walioteuliwa na Mungu mwaka wa 1888, Ellen G. White alitangaza kwamba ujumbe huu ulikuwa mwanzo wa nguvu za Roho Mtakatifu za mvua za masika ambazo zinaashiriwa katika Biblia kama malaika wa Ufunuo 18:1. Na mjumbe wa Mungu anasema wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeshaanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, mkombozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaijaza dunia yote. Ufunuo 18. Kwani ni kazi ya kila mmoja ambaye ujumbe wa onyo umekuja kumuinua juu Yesu, kumleta kwa ulimwengu kama alivyofunuliwa katika mifano, kama ilivyoonesha katika ishara za vivuli, kama alivyofunuliwa katika mafunuo ya manabii, kama alivyofunuliwa katika masomo yaliyotolewa kwa mitume na katika miujiza ya ajabu iliyofanywa katika wana wa wanadamu. Chunguzeni maandiko, kwani ndiyo yanayomshuhudia. Ikiwa ungependa kusimama wakati wa taabu, lazima umjue Kristo na uichukue zawadi ya haki yake ambayo anamhesabia mdhambi anayetubu. Review and Herald, Novemba 22, 1892, Selected Messages Volume 1, kurasa 363, aya ya kwanza. Kilio kikuu cha malaika watatu kinarejelea malaika watatu na jumbe zao za siku za mwisho zinazopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12. Katika nukuu hapo juu, Ellen G. White anazungumzia kuhusu uwasilishaji wa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani katika Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato la mwaka 1888. Roho ya unabii ilitangaza kwamba ujumbe huu ni mwanzo wa utimilifu wa unabii katika Ufunuo sura ya 18 ya malaika anayeshuka kutoka mbinguni na kuiangaza dunia kwa utukufu wake. Katika sehemu nyingi, Ellen G. White alisema kwamba malaika huyu katika Ufunuo 18:1 ni uwakilishi wa mvua za masika ambazo watu wa Mungu wamekuwa wakingoja kwa muda mrefu kupokea, ili kwa kupokea tuweze kukua katika Kristo. Malaika wa Ufunuo 18. Unabii katika sura ya 18 ya Ufunuo utatimizwa hivi karibuni wakati wa kutangaza kwa ujumbe wa malaika watatu au malaika mwingine atashuka kutoka mbinguni akiwa na nguvu nyingi, na dunia itangazwa kwa utukufu wake. Roho wa Bwana tabariki kwa neema vyombo vya kibinadamu vilivyowekwa wakifu kiasi kwamba wanaume, wanawake na watoto watafungua midomo yao kwa sifa na shukrani, wakiijaza dunia kwa ujuzi wa Mungu na kwa utukufu wake usio na kifani, kama maji yanavyoifunika bahari. Maandiko yamenukuliwa kutoka katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 14, na hii inatoka kwa mhariri. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 983 aya ya 9. Yohana anasema, nilimwona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye nguvu nyingi, na dunia ikaangazwa kwa utukufu wake. Kisha kama ilivyokuwa katika msimu wa Pentekoste, watu watasikia ukweli ukizungumzwa kwao, kila mtu kwa ulimi wake mwenyewe.
Mungu anaweza kupulizia uzima mpya kila nafsi inayotamani kwa dhati kumtumikia, na anaweza kugusa midomo kwa kaa la moto kutoka madhabahuni na kuwafanya wawe na ufasaha wa sifa zake. Maelfu ya sauti yatajazwa nguvu ya kusema ukweli wa ajabu wa neno la Mungu. Ulimi wenye kigugumizi utafunguliwa na waoga wataimarishwa kutoa ushuhuda wa ujasiri wa ukweli. Hebu Bwana wasaidie watu wake kusafisha hekalu la Roho kutokana na kila unajisi na kudumisha uhusiano wa karibu naye ili waweze kuwa washirika wa mvua za masika wakati zitakapomwagwa. Review and Herald, Julai 20, 1886, SDA Bible Commentary Volume 6, kurasa 1055, aya ya 6. Na tena mahali pengine kuhusu nuru kutoka mbinguni iliyoletwa katika ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, Ellen G. White alitamka, baadhi wameniandikia wakiuliza kama ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika watatu, nami nimewajibu ni ujumbe wa malaika watatu hakika au kwa kweli. The Three Angels Messages in Verity. Review and Herald, Aprili 1, 1890 na Selected Messages Volume 1 ukurasa 372 aya ya 2. Hapa Ellen G. White anasema waziwazi kwamba ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani kwa kweli ni ujumbe wa malaika watatu ambao kanisa la Waadventista wa Sabato liliinuliwa ili kuupatia ulimwengu kama ujumbe wa mwisho wa rehema kutoka kwa Mungu, kusudi kuwaandaa watu kumpokea Kristo muda mfupi kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili katika utukufu. Walioitwa kuwa mashahidi. Mjumbe wa Mungu anasema, kwa maana maalum Waadventista wa Sabato wamewekwa duniani kama walinzi na wabeba nuru. Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Kwao nuru ya ajabu inang'aa kutoka kwenye neno la Mungu. Wamepewa kazi ya umuhimu mkubwa sana, utangazaji wa jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi nyingine yenye umuhimu mkubwa hivyo. Hawapaswi kuruhusu kitu kingine chochote kuteka mawazo yao. Testimonies for the Church Volume 9 ukurasa wa 19 aya ya kwanza. Njozi iliyowekwa wazi juu ya vibao. Naposema vibao, maana yake mbao mbili za amri. Sasa tunawezaje kuyaweka yote pamoja? Tunaamini kwamba njozi ya Habakuki ni njozi ya Agano la Kale ya malaika wa Ufunuo 18, ambayo hatimaye ni njozi ya Kristo. Ni Yesu anayeiangaza dunia kwa utukufu wake mwenyewe, na nuru hii tukufu inang'aa kutoka kwenye jeraha baya ubavuni mwake, ambapo alichoma kwa ajili ya wokovu wetu. Yaani ni utukufu wake unaoiangaza dunia. Na zaidi ya hayo, hii inafunuliwa kuwa mvua za masika za Roho Mtakatifu ambazo zitatupa ukamilifu wa Mungu na kutuandaa kwa ajili ya pambano la mwisho lililo mbele yetu, ambalo linafunga pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Sasa hii ndiyo njozi ambayo ilitabiriwa kwamba mwishoni itasema na haitadanganya. Basi tunawezaje kuiweka wazi juu ya vibao? Neno la Kiebrania ambalo katika Habakuki 2:2 limetafsiriwa kama vibao ni ruaki. Katika kila kisa ambacho ruaki ilitafsiriwa kama vibao katika Agano la Kale, ilikuwa ikimaanisha mbao mbili za ushuhuda, yaani amri 10. Hizi ndizo mbao ambazo njozi itawekwa wazi. Lakini kuna mbao mbili za amri 10. Tunawezaje kuweka wazi njozi moja kwenye mbao hizi mbili? Tunajua kwamba sheria ya amri 10 inaweza kujumlishwa katika amri mbili, yaani upendo kwa Mungu kibao cha kwanza na upendo kwa mwanadamu kibao cha pili. Kuhusu njozi ambayo Habakuki aliona ya Kristo katika utukufu wake akiwa na miale angavu inayong'aa kutoka katika ubavu wake uliochomwa, Ellen G. White aliandika katika kitabu cha The Great Controversy mara tu baada ya kunukuu Habakuki 3 mstari wa 4, ambapo anasema alikuwa na miale angavu ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo nguvu zake zilipofichwa. Upande huo uliochomwa ambapo kijito chekundu kilitiririka, kilichompatanisha mwanadamu na Mungu, hapo ndipo utukufu wa Mwokozi, hapo ndipo zilipofichwa nguvu zake. Kwa hivyo tunaona katika njozi moja ya Habakuki udhihirisho wa aina mbili wa ubavu wa Yesu uliochomwa. Ubavu wa Kristo uliochomwa ndio mahali ambapo damu na maji yake vilimwagwa juu ya msalaba wa Kalvari, na pia baadaye tunaona miale angavu ikitoka ubavuni mwake katika utukufu wake. Ni picha hizi mbili za Kristo ambazo zinaonyeshwa katika nukuu kutoka The Great Controversy tunazopaswa kuziweka wazi juu ya mbao mbili za amri 10 zinazowakilisha upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Ni dhahiri kwamba picha ya Kristo akimimina damu yake na maji yanayotiririka juu ya msalaba ndiyo picha ya udhihirisho mkuu wa upendo kwa mwanadamu. Mfano wa sheria ya ubao wa pili, yani pamoja na wa kwanza, unaoneshwa mara moja katika picha wazi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yohana 15 mstari wa 12 na wa 13. Picha ya Kristo akimwaga damu yake msalabani itawekwa wazi kwenye ubao wa pili inayowakilisha upendo kwa mwanadamu. Kwa hivyo picha ya miale angavu inayong'aa kutoka ubavuni mwa Kristo itawekwa wazi kwenye ubao wa kwanza inayowakilisha upendo kwa Mungu. Sasa tuna njozi iliyowekwa wazi kwenye kibao kwa kutii maagizo ya Mungu, ambayo kwa kutazama na kutafakari kupitia uwakala wa Roho Mtakatifu itatufundisha mambo mengi katika njia ya haki ya Kristo kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu duniani. Ufunuo muhimu wa Kristo kwa wakati wa mwisho: tazama na uishi, behold and live. Je, hili linaweza kuwa muhimu sana? Ndiyo, kiasi kwamba ni muhimu kwa wale wanaotumaini kupitia na kuvumilia hadi mwisho. Kila mmoja wetu lazima afikie uamuzi kuhusu njozi hii na kama tutaamini kwamba hii ni kweli. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Kanuni ya kwanza ya kwa nini hili ni kweli ni kwa sababu mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Mungu anapotutumia ujumbe wa nuru, anafanya hivyo kwa sababu yenye matokeo ya milele. Hatuwezi kupuuza ujumbe wowote ambao Mungu anapaswa kututumia kwa usalama, hasa si ule uliotabiriwa kwamba mwisho wake utanena wala hautasema uongo. Habakuki 2:3. Lakini kuna sababu nyingine ambayo tunaweza kuelewa kwa urahisi zaidi kwa nini njozi hii ni muhimu sana kwetu ambao miisho ya ulimwengu imetujilia. Katika visa vingi, Ellen G. White alilinganisha ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani na uzoefu wa wana wa Israeli wakati Musa alipoinua nyoka juu ya mti jangwani. Mungu alichagua kuokoa na kuwaponya kwa njia hii ya ajabu, na iliachwa na watu, kama Ellen G. White alivyotangaza mara nyingi, tazama na uishi, behold and live. Tunaamini kwamba njozi hii ni tangazo la Injili la siku za mwisho linaloambatana na ukweli mwingine wa kupima kwa wakati huu uliowekwa wazi kwenye mabamba au mbao katika picha, ambao huzungumza na kila taifa, lugha, kabila na watu, na hakuna usemi wala lugha ambapo sauti yao haiwezi kusikika. Yaani, Ujumbe huu anasema unanena na unawaita watu waache dhambi zao. Tunapaswa kumtazama Kristo na kubadilishwa katika sura yake kutoka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa Roho wa Bwana. Kumtazama Kristo kwa imani kama ilivyo katika njozi hii iliyowekwa wazi kwenye mabamba mawili ya amri 10 huunda njia ambayo tunajaribiwa kama wana wa Israeli walivyokuwa wakifanya kwa uthabiti, na wale kati yetu tunaokubali utoaji rahisi wa Mungu kwa imani hupokea mikondo mingi ya neema ya kuokoa kutoka kwenye kiti cha enzi cha mbinguni. Kupokea haki ya Kristo kwa imani ni kutazama na kuishi. Hapa kuna baadhi ya nukuu kutoka kwenye Roho ya Unabii ambazo zinasaidia katika somo hili la imani. Tuanze na ya kwanza. Musa aliagizwa kuinua nyoka wa shaba kwenye mti na kutoa tangazo kwamba yeyote ambaye angemtazama angeweza kuishi. Na wote waliomtazama waliishi, walipona mara moja. Mfano wa nyoka waliowauma ulikuwa ishara ya ajabu kama nini ya Kristo. Ishara hii iliinuliwa juu ya mti, nao walipaswa kuitazama na kuponywa. Kwa hivyo Yesu alifanyika katika mfano wa mwili wenye dhambi. Alikuja kama mbeba dhambi. Ujumbe ule ule wa uponyaji unaotoa uzima sasa unasikika. Unaelekeza kwa Mwokozi aliyeinuliwa juu ya mti wa aibu. Wale walioumwa na nyoka huyo wa zamani, yani Ibilisi, wanaagizwa kutazama ili wapate kuishi. Mtazame Yesu peke yake kama haki yako na kafara yako. Unapohesabiwa haki kwa imani, uchungu mbaya wa nyoka utapona. Sons and Daughters of God, ukurasa 222 aya ya 3. Imewakilishwa katika uzoefu wakati Musa alipomuinua nyoka jangwani. Katika kitabu cha Ellen G. White kuhusu maisha ya Kristo, yani The Desire of Ages, katika sura ambayo anaelezea mazungumzo ya Yesu na Nikodemo kuhusu mwana wa Adamu kuinuliwa, sawa kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, anarudia mara nyingi kwamba hii ina maana ya kutazama na kuishi. Wakati watu wa Israeli walipokuwa wakifa kutokana na kuumwa na nyoka wakali, Mungu alimwelekeza Musa kutengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu katikati ya kusanyiko. Kisha neno likasikika katika kambi yote kwamba wote watakaomtazama nyoka watapata kuishi. Ilikuwa ni kuongoza akili zao kwa Mwokozi, iwe kwa ajili ya uponyaji wa majeraha yao au msamaha wa dhambi zao. Hawangeweza kufanya chochote kwa ajili yao wenyewe ila kuonesha imani yao katika zawadi ya Mungu. Walipaswa kutazama na kuishi. Wale waliokuwa wameumwa na nyoka wangeweza kuchelewa kutazama. Wangeweza kuhoji jinsi kungeweza kuwa na ufanisi katika ishara hiyo ya shaba. Wangeweza kudai maelezo ya kisayansi, lakini hakuna maelezo yaliyotolewa. Hata hivyo wakubali neno la Mungu kwao kupitia Musa. Kukataa kutazama kulikuwa ni kuangamia. Mjumbe wa Mungu anaeleza hivi: sio kupitia mabishano na majadiliano ndipo roho huangamizwa. Lazima tutazame na kuishi. The Desire of Ages, ukurasa 174 hadi 175. Ujumbe wa mwaka 1888, kuhesabiwa haki kwa imani, uzoefu mwingine wa tazama na uishi. Katika nukuu zifuatazo, Ellen G. White anaunganisha uzoefu wa nyoka kwenye mti na ujumbe wa haki ya Kristo ambao ni kuhesabiwa haki kwa imani. Nilizungumza kwa ndugu na dada nikitafuta kumwasilisha Yesu ili waweze kutazama na kuishi. Nilitoa ushuhuda dhahiri kwa watu waliokusanyika kwenye mkutano wa asubuhi, na kulikuwa na shuhuda za thamani zilizofuata. Wote walielezea uzoefu wao wa mwaka uliopita kama wa tabia ya kiroho zaidi kuliko walivyokuwa nao hapo awali tangu kukubali ukweli.
Hapa anazungumzia kukubali ukweli wa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani uliotolewa mwaka wa 1888. Hii inatoka kwa mhariri. Nuru ya kuhesabiwa haki kupitia imani, na kwamba haki ya Kristo lazima iwe haki yetu, vinginevyo hatuwezi kuishika sheria ya Mungu. Ni ushuhuda wa wote wanaosema, na tunda ni amani, ujasiri, furaha na maelewano. Kuna hatari ya kufanya hata mada hizi kuwa nadharia na kutotenda ukweli unaoelezwa. Wale wanaobeba ujumbe huu lazima wabebe tabia safi ya Kristo Yesu. Manuscript ya 22 ya mwaka 1889 ukurasa wa 8 na wa 10. Diary Oktoba 24, 1889. Manuscript Releases Volume 8 ukurasa 332 aya ya kwanza. Wakati Waisraeli walipokuwa wakifa kutokana na kuumwa na nyoka wakali, nyoka wa shaba aliinuliwa katikati yao ili wote waweze kutazama na kuishi. Lakini wapo waliosimama na kufikiria kuhusu upumbavu wa kutafuta unafuu wa njia hii, kwamba waponywe kwa kutazama kipande cha shaba ilikuwa upuuzi akilini mwao, nao wakasema hatutaangalia, hatutatazama. Uamuzi huu ulikuwa mbaya, na wote ambao hakukubali agizo lililotolewa waliangamia. Nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani ili wale waliotazama kwa imani waweze kupona. Vivyo hivyo Mungu anatuma ujumbe wa kurejesha na uponyaji kwa wanadamu, akiwaita waangalie mbali na wanadamu na vitu vya kidunia na kumwekea Mungu tumaini lao. Amewapa watu wake ukweli kwa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Amefungua neno lake kwa wale waliokuwa wakitafuta na kuomba ukweli. Lakini wajumbe hawa walipowapa watu ukweli walioupokea, hawakuwa na imani kama Waisraeli. Wengi wanapuuza ukweli ulioletwa kwao na wajumbe wanyenyekevu. Wanauliza, ujumbe huu unawezaje kuwa ukweli? Inawezekanaje kwamba kwa kumtazama Yesu na kuamini haki yake iliyowekwa nitapata uzima wa milele? Wale ambao wamekataa kuona ukweli hawatambui kwamba ni Mungu ambaye wanabishana naye, kwamba katika kukataa ujumbe waliowatumia wanamkataa Kristo. 1888 Materials ukurasa 1687 aya ya 3 hadi 1688 aya ya kwanza. Tazama uishi, ujumbe wa mwisho wa wakati. Sasa katika nukuu ifuatayo, Ellen G. White anasema kwamba ujumbe huu utatangazwa tena kabla tu ya Yesu kurudi kwa njia ile ile sawa na nyoka kwenye mti ambao Musa aliinua. Anasema mjumbe wa Mungu, wakati wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri jangwani, Bwana aliwalinda kutokana na nyoka wenye sumu. Lakini wakati ulifika ambapo kwa sababu ya uasi wa Israeli, kutotubu na ukaidi, Bwana aliondoa nguvu yake ya kuzuia kutoka kwa nyoka hawa watambaao, na watu wengi waliumwa na kufa. Kisha ikawa kwamba nyoka wa shaba aliinuliwa ili wote waliotubu na kumtegemea kwa imani wapate kuishi. Katika wakati wa machafuko na taabu mbele yetu, wakati wa taabu ambayo haijawahi kutokea tangu kuwepo kwa taifa, Mwokozi aliyeinuliwa atawasilishwa kwa watu katika nchi zote, ili wote wanaomtazama kwa imani wapate kuishi. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 50 aya ya 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Habakuki 2 mstari wa 3. Kumtazama Kristo kwa imani katika njozi iliyowekwa wazi juu ya vibao. Katika njozi ya Habakuki iliyowekwa wazi juu ya vibao, Mungu ameweka wakala ambapo tunaweza kutazama na kuishi.
Hii ina maana ya kupokea uzima wake wa milele ambao Kristo alitoa kafara ya milele ili kutupa. Yesu anataka tuwe washirika wa asili yake ya uungu. Anatamani tabia zetu ziumbwe upya kwa Roho wake Mtakatifu. Biblia inatufundisha kwamba kwa kutazama utukufu wa Bwana tunabadilishwa kuwa mfano ule ule kutoka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa Roho wa Bwana. Wakorinto wa pili 3:18. Tunaona utukufu wake na kupokea uzima wake kwa kutafakari tabia ya Mungu tunayoipata katika neno lake, maandiko matakatifu ya Biblia. Sasa kuhusu njozi ya Kristo aliyechomwa ubavuni mwake iliyowekwa wazi juu ya mbao za amri 10, tunaamini kwamba Mungu ametoa bendera ya kuinuliwa ili mataifa mbalimbali yaweze kuona na kutafakari utukufu wake kupitia picha hizi ambazo amesababisha ziletwe kwenu hata sasa. Kupitia matumizi ya picha hizi zilizowekwa na Mungu, Injili inahubiriwa na hakuna usemi wala lugha ambapo sauti yao haisikiki. Zaburi 19 mstari wa 3. Tumejadili kwamba vielelezo viwili vya Yesu vinaonyesha wazi katika picha za kuona kanuni mbili kuu za sheria ya amri 10, yaani upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mathayo 22 mstari wa 40. Kwa hivyo katika picha hizi mbili rahisi, tabia ya Mungu ambayo imefunuliwa katika Biblia imetangazwa wazi katika picha mbili za ubavu wa Kristo uliochomwa na kuwekwa wazi juu ya mbao za amri 10. Sifa za kimungu za tabia ya Kristo zilizowekwa wazi. Tulipitia mapema jinsi Ellen G. White alivyoandika chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha The Great Controversy maneno yafuatayo kuhusu njozi ya Habakuki juu ya Kristo. Aliandika kwamba Yesu alikuwa mwenye nguvu ya kuokoa kupitia kafara ya ukombozi. Kwa hivyo alikuwa na nguvu ya kutekeleza haki juu ya wale waliodharau rehema ya Mungu. The Great Controversy, kurasa 674 aya ya 2. Tunajifunza hapa kwamba katika njozi ya upande wa Kristo uliochomwa, ambao miale ya mwanga mkali huangaza, na pia ni kutoka huko ambako kijito chekundu cha damu yake kilitiririka. Roho wa Kristo hapa anatufunulia kwamba ni sifa za kimungu za tabia ya Mungu, haki na rehema zimefunuliwa humo. Ellen G. White alitangaza kwamba Habakuki alimuona Kristo katika utukufu wake na kwa hivyo alikuwa na nguvu ya kutekeleza haki. Hii inaelekeza kwenye wakati ambapo Kristo atafunga huduma yake katika patakatifu pa mbinguni na kuvua mavazi yake ya kikuhani na kujivika mavazi ya kisasi. Early Writings ukurasa wa 36 aya ya kwanza. Na kurudi katika ujio wake wa pili mtukufu duniani. Ikisimama karibu na picha ya haki ni picha ya upande wa Kristo uliochomwa, ikimimina damu na maji yake yanayotiririka, ikionyesha wazi rehema yake. Hivyo kufundisha kupitia picha sifa za kimungu. Kwa kutafakari mambo haya, hata wanyenyekevu wa dunia lakini wenye moyo safi watajazwa na tabia ya mkombozi wetu kupitia imani kadiri wanavyotazama na kuishi. Wale watakaohesabiwa haki watapokea uzima wa Kristo kwa kumtazama kwa imani, kama vile wana wa Israeli walivyopaswa kumtazama kwa imani nyoka kwenye mti na kuishi. Huu ni ukweli wa kupima, yani testing messages, kweli za kupima kwa siku za mwisho. Tazama na uishi. Usipojua kafara ya Kristo ukatazama, usidhani kwamba utatoboa. Tumefuata mwongozo wa Bwana katika kufanya njozi ya Kristo iliyotobolewa kwenye ubavu wake wa thamani, ambapo kijito chekundu na miale angavu ya utukufu wake hutoka wazi.
Juu ya mbao za amri 10. Sote sasa tumeamuliwa kwa imani, tazama na uishi. Behold and live. Pia huu sasa ni ukweli wa kupima ambao utasimama kama bango ambalo Bwana alitabiri kwamba litainuliwa katika siku za mwisho kama bendera au kiwango kwa mataifa yote. Ishara rahisi inayoeleweka ambayo inawaangazia watu wote kukusanyika chini ya bendera ya ukweli na kuelekeza akili zao kwa Mwokozi. Wote walio na mioyo ya kweli ambao wamepokea mafuta ya neema na kipawa cha imani na pia wamejifunza kuitumia, sasa wanatembea chini ya bendera. Jifunze, omba na utafakari ujumbe na njozi ya Kristo iliyofunuliwa sasa. Kisha ukubali na kutangaza ukweli huu. Ili kutangaza kuanguka kwa Babeli katika siku za mwisho, Mungu anatuamuru kuweka kiwango cha haki yake. Yeremia 50 mstari wa 2. Jeshi la watu wa Mungu wa siku za mwisho linatangaza uaminifu wetu kwake hata katikati ya upinzani wa wengi watakaohoji kama tunachoamini ni kweli. Hii itakuwa sawa kama wengi wa wana wa Israeli walivyokataa kuamini kwamba Mungu alimuongoza Musa kuinua nyoka juu ya mti. Kwa imani, hebu sasa tutazame na kuishi. Huu ni mtihani mkubwa wa kuonesha kuwa tumekubaliwa ili tupate ukamilifu wa mvua za masika. Katika hatua hii, mtazame Yesu pekee. Muulize Bwana tu kama kweli amefanya hili. Hili haliko katika hekima ya mwanadamu. Tunaamini tumefanya hivi kwa amri ya Biblia ya Mungu kwa wakati wa mwisho. Angalia Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3. Ulimwengu lazima uelekezwe kuona dhambi inayozidi hali ya dhambi, yaani the sinfulness of sin. Ni kwa kutazama tu kafara isiyo na kikomo ya Kristo ndipo tunapata dhana ya kweli kwamba dhambi ndiyo kitu cha kutisha zaidi katika ulimwengu wote. The Advent Review and Sabbath Herald ya Agosti 9, 1898 aya ya 16. Haijalishi kama watu wanafikiri ni jambo dogo sana, ulimwengu lazima ujifunze kwamba dhambi inazidi hali ya dhambi na ni mbaya katika tabia. Katika kuinua njozi ya ubavu wa Kristo uliochomwa iliyofunuliwa kwa Habakuki nabii ili kutangazwa katika wakati wa mwisho, Mungu ameamuru kwamba miale angavu ya tabia yake ya upendo wa kujitoa mhanga iangaze katika ulimwengu wetu wa giza. Maandiko yanatangaza kwamba kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Warumi 4:15. Njozi ya upendo wa kujitoa mhanga ya Kristo inapaswa kuwekwa wazi kwenye mbao mbili za ushuhuda, yaani amri 10. Kanuni hiyo kuu ya maadili ni nakala ya tabia ya Mungu aliye juu zaidi, na ni sheria ya uzima kwa dunia na mbingu, ikitangaza kwamba upendo usiotafuta mambo yake una chanzo chake katika moyo wa Mungu. The Desire of Ages, ukurasa wa 19 aya ya 2. Katika njozi ya Habakuki iliyowekwa wazi juu ya mbao inaonesha wazi wazi utukufu wa upendo wa kujitoa muhanga, yani self renouncing love, upendo wa kujikana nafsi, wengine kwanza. Katika hizi picha za Kristo zilizotolewa na mbingu imewekwa kanuni kuu ambayo ni sheria ya uzima kwa ulimwengu, na sheria hiyo inajumuisha kupokea kutoka kwa Mungu ili tuweze kutoa na kuishi kwa kutokuwa na ubinafsi kabisa. Huu ndio mfano na taswira ambayo Kristo ametupa. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba vitu vyote Kristo alipokea kutoka kwa Mungu, lakini alivichukua ili kutoa. Uzima wa Baba hutirika kwa wote, kupitia Mwana unarudi kwa sifa na huduma ya furaha, wimbi la upendo kwa chanzo kikuu cha wote.
Na hivyo kupitia Kristo mzunguko wa ukarimu umekamilika, ukiwakilisha tabia ya mtoaji mkuu, sheria ya uzima. The Desire of Ages, ukurasa wa 21 aya ya 2. Hii ni njozi ya Kristo ambayo Mungu ameweka kama nuru angavu na inayong'aa katikati ya ulimwengu wa giza la maadili, na itakuwa kama kipimo cha dhambi na ubinafsi uliofichwa. Nuru hii kutoka mbinguni, miale angavu inayotoka ubavuni mwa Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu, itatusuta ubinafsi wetu na kutusaidia kutupeleka kwa Mwokozi, kafara yetu ya kudumu, ili tumpokee na kupata msamaha. La sivyo, watu watachochewa kuiacha nuru kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana kila mtu atendaye maovu huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kwamba yametendwa katika Mungu. Yohana 3 mstari wa 19 hadi wa 21. Kwa wakati huu Mungu ametuamuru tuinue njozi ya Kristo na kuiacha nuru yake iangaze. Ubao wa kwanza wa sheria, upendo kwa Mungu. Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Mathayo 27:37 na 38. Ubao wa pili wa sheria, upendo kwa mwanadamu, na ya pili inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mathayo 27:39 na 40. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, wala haitakawia. Kikomo cha Kristo kilichowekwa wazi juu ya vibao inakuwa kiwango cha ukweli. Tabia ya Kristo iliyo katika njozi ya Habakuki ni tazama na uishi. Sasa tunainua njozi ya Bwana ambayo ilifunuliwa kwa Habakuki, iliyowekwa wazi juu ya vibao viwili vya amri 10, kama bendera kwa mataifa yote, kama vile Musa alivyomuinua nyoka kama kiwango, au neno la Kiebrania kwa nguzo pia hutafsiriwa kama kiwango au bendera katika sehemu zingine kwenye Biblia. Kwa hiyo sasa tunainua njozi na kiwango cha Kristo ili wote wanaotaka waweze kumsaidia Bwana dhidi ya majeshi ya adui. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki 2:3 na 4. Alikuwa na miale inayong'aa ikitoka ubavuni mwake, na hapo ndipo ulipofichwa uweza wake. Habakuki 3 mstari wa 4 pembezoni. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu Kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu: Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu, 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Badiliko na kupokea utatu kwa Adventista, 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, 8,000. Na kuna vitabu pacha vinavyoambatana hiki kimoja cha kwanza kinaitwa Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza, na cha pili ni Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili kinaelezea juu ya uungu. 21,000 kila kimoja, na hizo ni kurasa 1400. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato 16,000. Pambano Kuu 12,000. Machukizo na historia ya kanisa, machukizo ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi na utajisomea. Ukweli wote na uasi umeelezwa na rejea au ushahidi na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndiyo hizo, shilingi pamoja na dola zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo jingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza siku yote ya leo. Tunaomba ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuendelea kutafakari hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.